Okay.
Nilikuwa nimezima mic.
I hope now my screen is visible. So my screen is visible, right? Inaonekana sasa, eh?
Yeah, inaonekana hapo boss.
Yeah.
Okay, sawa. We do also have English speakers here. So if you are present, please let me know so that I can try to illustrate some things in English also.
Yes, brother. Yeah.
All right. So today is day 3, and day 3 we're going to cover some issues concerning risk management and psychology. So hii kitu ambayo nakwenda kuisema leo itakuwa ni kitu ambayo sio 100% wewe ndio utaenda kufanya hivyo hivyo. No. Ninaenda kukupa like a step by step guide ambayo wewe kama wewe utaenda kutengeneza your own risk management plan. Yani, what I'm saying is the tips that I'm going to share today is not that you have to follow them 100%. No. What I'm going to show you here is the step-by-step guide for you to follow to build your own risk management plan. Okay? So things that you must do in order to have a risk management plan, the better one. Okay? So why I'm saying this, because risk, when in any mentor who teaches risk management has something which I mean, I pass through a lot of mentors, and everyone who teaches me risk management is teaching me how to do the way he or she is doing. So that is very bad idea. I mean, mtu anakuwa anakufundisha kitu ambacho yeye anakifanya. Sasa hicho kitu ndo kinachofanya tuna fail sana. Kwa nini? Kwa sababu tunatofautiana katika mazingira, katika mitaji, katika psychology, katika emotions, tunatofautiana. Kwa huwezi nikakwambia kwamba tafanya hivi wakati mimi na wewe tunatofautiana. Kwa mimi nitakufundisha kitu ambacho wewe utaenda kukifanyia kazi kutengeneza kile ambacho kinakufaa wewe ili kifit katika emotions zako, kifit katika mtaji unaotumia na maisha yako kijumla. So that is what I'm going to talk about today. And at the end of this session, I'm going to share some very important stuff concerning how are you going to, I mean, how to become a successful trader. Okay, there are like five tips for you to make sure you follow them in order to become a successful trader. So let's begin now. So starting with the risk management, okay? The part of how are you going to protect your account. So there are a set of questions that you have to ask yourself, okay? There are some questions that you need to ask yourself before anything, before even Before even depositing the capital, before even trading, performing the trading process, there are a series of questions that you need to ask yourself. Haya maswali ndiyo yanakwenda kukufanya wewe kugundua ni namna gani utaweza kuulinda mtaji wako, kwa sababu kitu ambacho tunakifanya hapa, the important thing here is to have the thing called survival. Okay, you have to have the capital sub, I mean account protection. So survival is the first thing. So hicho kitu ambacho unatakiwa wewe maswali ambayo unatakiwa kujiuliza wewe, kwanza unatakiwa ujue kabisa kwamba survival ndo kitu cha msingi kwanza, kwa sababu you never know. Wengine tunatofautiana, wengine hapa tuna mitaji ambayo ni ile instant, hata kama ukipotea sasa hivi naweza nikaingiza tena, ukapoteza tena naingiza tena, lakini wengine it takes a lot of time to have a recovery capital. So hicho kitu ambacho, I mean, kitu ambacho unatakiwa kuweka in your mindset right now is survival first. Now these series of questions are going to be something, I mean, these questions are going to be something unique for your risk management plan. So haya maswali ni maswali gani? So what are these questions? Number one, what is your plan for your capital? Okay, what is your initial capital? Yani hiyo hapo ndo swali linapoanzia. Yani hapo ndio management plan, yani risk management inapoanzaga. Takiwa kujua what is your capital. Okay, you have to ask yourself about the capital, the money you're going to invest, okay, in your trading, in your account, the money that you're going to invest. After knowing the amount of money you're going to invest, there's another question that you need to ask yourself. There is another question that you need to ask yourself. What are the assets I am trading? Okay? So unatakiwa kujua pia asset gani ambazo wewe unaenda kutrade. Yani nachomaanisha ni pair gani ambazo wewe unaenda kuzitrade, si ndio? Unatakiwa ujue, sio una invest capital alafu unaingia kwenye market randomly. Ni sawa, lakini at some point inaonekana kama utakuwa unaingia kubeti na sio kuingia kufanya kazi. Kwa kama mfanya biashara lazima ujue ni biashara gani unaenda kuifanya, eh? Una mtaji sawa, mtaji huu hapa, ni biashara gani unaenda kuifanya? Kwa hili ni swala la pili unatakiwa kujiuliza. Manake katika hii question, from this question now you can be able to identify and I mean you can be able to perform a research, okay, on those assets, on those pairs that you want to trade, and be able to understand the psychology of the markets that you're going to trade. Kwa hili swali linaweza kukupa mwangaza wa nini unachotakiwa, I mean, namna gani utaenda kufanya research ya hizo pair na kuweza kujua in and out kwamba participants ni kina nani. Yani inapoingia kama una trade, let's say gold, eh? Kama una trade gold, unatakiwa kujua humu kwenye gold nini, wahusika ni kina nani, wahusika wakuu ni kina nani. Ehe, ili soko muda gani linakuwa active, Je, hawa wahusika wana tabia gani? Kwa sababu you need to know. Hayo maswali unatakiwa kujiuliza. And swali la tatu ambalo ndio la msingi, the third question, which is the very important question, is your goal. Okay? What is your goal? Target yako ni nini? Kwa sababu naweza nikakwambia kwamba okay, unaweza ukainvest labda let's say $100, si ndio? $100. And then you don't know from $100 what do you want to achieve from there. Unatakiwa kujua, yani wewe umeinvest labda $100, unataka kuachieve kitu gani kutoka kwenye $100? Because hapo sasa ndipo utaweza kujua kwamba ni riski kiasi gani, ni trade kiasi gani. So haya ni maswali ambayo mimi kama mimi nimejifunza in a very very hard way. These questions I learned them in a very very hard way. So I'm just trying to help you in order to build a successful business, to become a very professional trader and not just a trader who posts and show people that, oh, I'm doing sniper entries and such and such. No, no, no. So these things are very important to know, because of course I'm not going to talk a lot in risk management. I'm just going to give some important stuff, because in my mentorship, my masterclass, I teach a lot of things in concerning this topic, because we have a lot of things, but I'm going just to show you some pro tips, some pro tips you can follow and still you can be successful. So after knowing all these questions, so let's say now you get your capital, you get to know what assets you need to trade, and you get to know the goal that you want to achieve, okay? So like I said, survival first. So in any capital you get, there must be a series of questions also to ask yourself. Katika kila mtaji unaopata sasa, unatakiwa pia ujiulize maswali yafuatayo. So in any capital you get, there are series of questions ambazo haya maswali sasa unatakiwa kujiuliza pia unapopata mtaji. Cha kwanza, the first question is how many trades, okay? How many trades, yani how many trades are you going to perform in order to finish, to blow your account? I mean, yani hili swali la kijinga lakini ni la msingi sana, kwamba katika hiyo mtaji ulioupata ni trades ngapi ambazo utazitrade mpaka mtaji wako wewe uishe. Manake hapa we're dealing with percentage, okay? So how much percent are you going to risk until the whole capital is being blown off? What percent are you going to risk until you blow your account? You need to understand. So for example, maybe you were trading with $100 and you said, okay, I'm risking 10%. That means utajipa jibu kwamba If I'm risking 10% in $100, I'll have 10 trades until my capital is blown off. So hilo swali la kwanza, manake hapo utakuwa umepata jibu la kwamba trade ngapi unatakiwa kutrade ili mtaji wako uishe wote, na manake utajua ni I mean, yeah, so trade ngapi unaweza ukatrade mpaka mtaji wako unaisha. And then the second question is, tunajua risk lakini hatujui reward, si ndio? It's about a reward. The second question is about a reward. So how much are you going to award yourself? Okay, what percent do you want to award yourself in each trade? Not just in the whole capital, no, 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 in each trade. So katika kila trade unayo risk, wewe unataka kupokea award kiasi gani? So also we are dealing with percentage. So if I'm risking 10%, what do I want to, I mean, what do I need, the award, the reward I need to achieve? Okay. So if you are risking maybe 10% and you want to achieve maybe 30% of that, that means you have a 1, 2, 3, meaning katika dola 10 utakayoiriski wewe utapokea dola 30. Hicho kitu ndo cha msingi sana. Ukishajua haya yote, then you can build a risk management plan. Manake hapa tayari utakuwa umejua kusurvive in a long run. Lakini sasa kitu cha msingi sasa ambacho tunajifunza, hii kitu mentors wengi wanafundisha, lakini kuna kitu kingine ambacho huwa I mean maybe, lakini huwa hakizungumziwi sana, ambacho ni kwamba unajiuliza kwamba utariski kiasi gani kwenye ile pesa ambayo umeinvest, lakini kuna kitu ambacho hatukijiulizi, kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, kwa maana kwamba ule mtaji ukipotea, ule mtaji ukiisha, ukiliwa, je, nitachukua muda gani kupata ile ile hela na kuiwekeza tena? Yaani hilo ndo swali ambalo I think tukideal na hili swali hapa tutakuwa tuna plani nzuri sana ambayo inaweza ikasaidia kuondoa ile nini wanaita kuchukua muda mrefu kuwa successful in trading. What I'm saying is there's one question which we normally not talk about. I mean, we know that we can risk a certain percent and we can have maybe we will know how the amount of trades, we'll know the awards and so on and so on. But there is one question which is very important. When you invest, for example, $100, okay, if you blow this account, it will take you, how long it will take you to get the same amount of money to reinvest again? How long it will take you to reinvest the same amount after you blow this account? That's the question that is very important. Kwa sababu katika hili swali, sawa, litatupa jibu kwamba Sasa hii ndo siri ambayo mimi sasa niliweza kuitumia wakati ule ambao nahangaika hangaika na hii biashara. Nilijichunguza mimi nikasema kwamba nikiweka dola 100 leo, yani nimeweka dola 100 leo, mpaka nikajage tena kupata dola 100 nyingine ya kuwekeza, inaweza ikanichukua labda hata mwezi, mwezi na nusu labda, si ndio? Labda hata miezi miwili, si ndio? Miezi miwili. Wakati ule mimi ilikuwa inanichukua muda mrefu sana, inaweza ikaenda hata miezi miwili mpaka mitatu kupata ile dola 100 nyingine ya kuinvest, si ndio? Sasa maana yake sasa wewe unatakiwa kuplan kulingana na hii situation ya maisha yako kwa wakati huu, kwamba wewe umeinvest dola 100 sasa hivi, itakuchukua tena muda labda tuseme labda mwezi mmoja tena kupata dola 100 nyingine. Maana yake sasa unatakiwa kuplan kulingana na hiyo duration ya time, ili kama ikikukuta umeshaumpoteza mtaji wote, maanake unayo opportunity ya kureinvest tena katika kipindi kifupi, na hii itakuondolea mawazo mengi, kwa sababu mtu ukipoteza sasa hivi dola 100 umeblow yote, and then unakuta unakaa muda mrefu sana kuja kuipata tena hela nyingine ya kuinvest, inakuchukua muda. Hapo ndio inaanza kuingia masuala ya emotions, unaanza kuona strategy hazifanyi kazi, unaanza kuhamahama, yani unakuwa na a lot of things in your head. So that is the first, I mean the very important question to ask yourself, because you limit yourself that this $100 I have to take it in this period of time in order if I blow this account, I will have a very short time to reinvest again. Very simple. So there now you can plan ni kiasi gani unatakiwa ku risk ili ikufikishe katika ile. Manake ukirisk 10% kwenye $10, manake una trade 10 tu za kufanya. Na kama una trade kila siku, manake una trade siku 10. Siku 10 ni wiki 2, na katika mwezi kuna siku 20. Manake sasa wewe una trade siku 10, una blow account, itakuchukua tena siku 20 kwenda kuinvest tena. Katika hizo siku 20 unaona sasa unakutana na labda setup ikawa setup labda ambayo ni nini? Setup ambayo ni kali, imeenda kabisa upande wako, unaanza kusema ah, ningekuwa na mtaji nini, unaanza kulia. Ndo hapo sasa emotions zinaanza kuwa nyingi, unaanza kupanic. Na ukipata mtaji mwingine sasa inajikuta unafanya revenge trading, unaanza kujikuta unataka kurecover zile hasira zote ulizozipata, mwishoni unakuja tu unapoteza kiovyo ovyo. Mambo yanakuwa ni mengi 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 mengi, mambo yanakuwa ni mengi. So these are the questions that you need to ask yourself. Asking yourself this will help you a lot. So katika hizi sasa ndo utajua sasa what lot size unatakiwa kutumia, lakini pia pips ambazo unatakiwa ku risk na ku gain, ku risk na ku gain, ku lose na ku gain. So in these questions you'll be able also to answer this question on what lot size you want to use, on what pips, how many pips you want to lose and how many pips you want to gain. So these are the sort of questions that anyone that calls himself a trader must answer.
So that is a part of risk management. So naona nimezungumzia kiuchache sana, na najua wengine mtakuwa mna maswali mengi hapo baadaye, nitakaribisha maswali, lakini hichi ndio kitu cha msingi. Hamna kitu kingine ambacho hapa nitaweza kukufundisha ukaelewa, japokuwa kuna vitu vingi sana, kuna calculations za kufanya, lakini mpaka hapa tu tayari nishakusaidia a lot of things, a lot of things. Sasa kuna kitu kimoja ambacho sawa, utafanya hesabu zako vizuri, utafanya kila kitu, lakini kuna kitu ambacho huwa ni kama vile ni fixed kwa sababu kuna zile sababu ambazo ni fixed ambazo hazibadiliki na kuna zile sababu ambazo zinabadilika badilika kulingana na nani. Sasa hizi hapa zinabadilika. I mean, unaweza uka change percentage, unaweza uka change calculations and so on and so on, but there are things which cannot be changed easily. There must be a sort of system, a sort of actions to be done in order to go through with it. And that is the issue concerning the psychology part. So because numbers, we can fix numbers, we can fix numbers, we can change the percentage, we can change the risks, the rewards, but the part of psychology is not very easy to change. So there must be a sort of actions, a sort of system in order to make sure the psychological part of you is very, very, very straightforward. All right? So kuna matatizo mengi ambayo traders tunakutana nayo. There are many problems that we do or we face that makes trading very, very hard. Hizi ndio mambo ambazo zinafanyaga trading iwe very, very hard. Cha kwanza kabisa ni greedy. Okay? I don't know greedy in Swahili ni nini? Greedy in Swahili kama vile
Tamaa, tamaa.
Tamaa, yeah. Kitu cha kwanza hichi ni tamaa. Na tamaa huwa inakuja tamaa huwa influenced, inakuwa influenced by social medias. Yani I'm telling you, social medias killing you in this part. And those English speakers, you can learn Swahili also, eh? When we say greedy in Swahili, we say tamaa, okay? So you're getting two classes in one session. Anyway, yeah. So the most influential factor for greedy is social medias. I'm telling you, that thing made me so greedy kiasi kwamba mpaka nikashindwa kufocus na kujua mimi kama mimi MVB ninahitaji kufikia sehemu gani katika hii biashara. Hicho ndo kitu ambacho kinatesa sana. So tamaa. And unakuta mtu umefollow watu wengi kwenye social media zako, Instagram and wherever. Sawa, sikatazi, lakini ile impact inayokupa ndio shida, kwa sababu unakuta watu wanaposti entries nini kila siku, afu unakuta wewe umelose, yani unashikwa na ile hasira, unashikwa na tamaa kusema kwamba nikipata mtaji lazima nifanye mambo ya ajabu. To unajikuta sasa una trade bila plan, una trade bila thinking, unajikuta una lose. Lakini kitu cha pili, that second thing is fear.
Uoga. Mimi nimehangaika sana na uoga kwa sababu unakuta unapata structure nzuri, unapata trade setup nzuri, but una fear, unaogopa kuingia, and then inaenda upande wako, unajikuta sasa unapata hasira, unarudi tena kule kule. So this is it's a very bad thing for any trader, yani ule uoga. And I will show you how to overcome these things, okay? The third thing ni tunaita revenge, eh? Kufanya kisasi yani. Yaani haiwezekani hii dola 10 nimeipoteza kizembe hivi, ngoja sasa nitaimuonesha vizuri. Yaani hapo unakuta kwa mfano kuna juzi juzi hapa kuna mshikaji mmoja nilimsema sana, nikamwambia yani ametoka kupata loss, sawa, ametoka kupata loss, alafu tukaingia kwenye session moja hivi nikamfundisha akaweza kumaster, yani akaenda kuifanyia backtesting, akaona kumbe vitu ni virahisi. Akaja akaniambia, ngoja mzee, ile ile iliyokuja ile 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 uliyoipoteza ile, block atasema kumbe vitu ni virahisi hivi. Nilimsema sana nikamwambia, bro, hiyo mindset hiyo itakupoteza, kwa sababu ukienda na hiyo mindset utajikuta sawa, vitu vimewaka kwenye back testing, lakini je, vitawaka kwenye forward testing? Kwa sababu trading ina vitu viwili, kuna ku back test na kuna forward test. Ku forward test manake unafanya testing kwenye current market structure inapoendelea, ile market ina run na wewe ndo unasubiri hivyo structure. Sababu kwenye ku back test mtu unaweza akasingizia ninakata chati na nini. No, no, no. Backtesting ni backtesting na forward testing ni forward testing. Alafu kitu kingine cha mwisho ni consistency. The last thing is consistency. Watu hatuna consistency. Mtu unaweza ukawa umeplani vizuri sana, unakuwa una kila kitu, everything is well arranged, but today you follow your plan, tomorrow you don't follow your plan. Today you follow your plan, tomorrow you follow your plan, you lose, tomorrow you don't follow your plan. Kwa nini? Kwa nini ufanye hivi? Hicho ndo kitu ambacho kinatufanya tunashindwa kubuild a system, na hapo ndipo tunafanya tunajikuta tunaingia kwenye ile kasumba ya kwamba mentor huyu kakufundisha, unaona vitu havifanyi kazi, alafu unahama tena unaenda kufundishwa na mtu mwingine, unaona vitu havifanyi kazi tena, unahama tena unaenda kufundishwa na mtu mwingine. Kumbe kuna vitu vingine hapa hizo unaweza kaa sawa, kuna factors zile kusema kwamba walimu wengine wanakuta wafundishi labda vizuri au ni vipi, lakini kuna factors nyingine ya kwamba mwalimu unakuta anaweza kawa anakufundisha vizuri, lakini wewe kama trader you didn't build a system kutokana na hiyo knowledge uliyoipata. So you need to obey these things. I mean, you need to fix these things. You need to fix these things. These are very important things. So haya mambo I learned these things in a very very hard way. Nimejifunza katika wakati mgumu sana. Unakuta kuna wakati umepoteza mtaji, unakaa muda mrefu kupata hela nyingine ya kuinvest, afu umo katikati sasa, wakati unasubiri hela nyingine upate, unakuta una wini vibaya mno, yani kukiingia kwenye demo hivi mpaka unafurahi.
Inakupa ile hasira, unasema da, nikipata ule mtaji, ui, broker atanikoma. Afu kumbe broker ndo anakuja na kukomesha sasa. Hatari sana. So that's the things that everyone needs to adhere to. So there is another thing that I need to talk about, which is how to become a successful trader. So you know your plan, you know everything, you know your calculations, you know your psychology, you fix everything. But there is another thing. You need to become successful. You need to become profitable. And profitability is not calculated in the amount of profits you get, is calculated with the amount of wins you get. Sijui kama nimeeleweka hapo kwamba profitability haimaanishi kwamba ni kiasi gani umepata, ila profitability inakuwa calculated kwa ni mara ngapi umeshinda trades, umewin trades. Sijui nimeeleweka. Kwa sometimes mtu unaweza kawa wewe kila trade una win, lakini una win $1 tu, $1, $10, but you are profitable kwa sababu una win. Ukilinganisha wins na lose zile, unakuta wins ni nyingi, maanake wewe ni profitable. So that is now how to become a successful trader. So we need to define this thing called success. What is success? And success is built with what? So kwanza kabla hatuja define success, success hii inaundwa na vitu vingi. Success is built with several factors. Number one is goal. Number two is balance, okay? The balance. Number three is enjoyment, okay? Hivi vitu nilijifunza kwenye vitabu, kwenye kitabu kimoja hivi. Takuja nikitag. So success is built with this, to me, success is built with these three factors, which is first the goal, okay, and then balance, and then enjoyment. In terms of goal, mtu akiachieve goal yake, labda alijiwekea kwamba mimi na trade huu mwaka niweze kufikisha kiasi fulani cha pesa, manake akifikisha anakuwa ameachieve ile goal yake, manake tayari anakuwa ni success. Lakini success pia inakuwa built in balance, kwa maana ya kwamba jinsi gani unaweza ukabalance maisha yako ya kutrade, maisha yako ya kawaida, relationship na nini, umeona eh? Lakini pia success inakuwa judged in terms of enjoyment, vile unavyo enjoy kufanya hii kazi, kile unachokipenda, the amount of joy that you get in the job, in the work that you're doing, that also defines, that also triggers the term success. Sasa vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya in order for you to achieve your goal, there must be actions. Kunatakiwa kuwe na actions ambazo mtu unatakiwa kuzifuata ili kuweza kuachieve ile goal yako. In order for you to have balance, lazima kuwe na kitu kile kinaitwa diversification ya mambo. Lazima diversify. Diversify ni kama kutawanya majukumu, kwamba huu muda ni wa kutrade, huu muda ni wa kufanya hivi, huu muda ni wa kufanya hivi. So the Ukipata ile rhythm ya kwamba muda wangu wa kutrade na muda wangu wa kufanya mambo mengine is completely unattached, yani vitu ambavyo havihusiani ama havichanganyani, basi tayari unakuwa umenanili. Lakini pia enjoyment. Sasa enjoyment hii inategemea na mtu anavyo approach kazi yake, eh? Anavyo approach kazi yake. Kuna mtu mwingine unakuta yani the way anai approach kazi yake ni kama vile vita. Lakini mwingine ana enjoy yani kazi, anaamka asubuhi anasema yes, let's make money, vitu kama hivyo. Lakini vitu vyote hivi, all of this build can be done once you create a thing called system. The system. The what? The system. Vitu vyote hivi unaweza ukavipata in a very easy way, lakini mpaka ubuild kitu kinaitwa system. Unajua biashara yoyote kama hakuna system ya kuweza kuimanage hiyo biashara, utajikuta wenzako wanafanikiwa, wewe uko pale pale, ama either unazidi kushuka, kwa sababu kuna system ambayo mtu kama mfanyabiashara unatakiwa kuwa nayo, unatakiwa kubuild ile system ili iweze kukufanikisha kuachieve hizi zote ambazo unazipanga. Kama ni mafanikio fulani kuyafikia, basi lazima kuwe na system. Sasa system ni kitu gani? System ni kama vile step by step process ambayo inaashiria kukupa results fulani, si ndio? Ni kama vile a set of actions, kwamba kunakuwa na action fulani, action inayofuata, and then action inayofuata, and then action inayofuata, lakini vitu vyote hivi vinakwenda kukupa kitu kinaitwa result. Okay? Matokeo fulani. Kwa kunakuwa na labda some people, mtu unaweza kaa kuna actions ambazo unatakiwa kuzipitia, so you can have a thing like an action, maybe a process, a certain process to follow, maybe what a thing like a checklist, or something like a step by steps to follow. But all of this leads you to have a certain results. Sasa yote hayo tumebwabwaja, ni jinsi gani sasa unaweza kwenda kubuild a system in trading? Ni jinsi gani wewe unaweza kwenda kubuild a system in trading? Sasa hivi ni vitu ambavyo kuna vitu hapa vya msingi, lakini kuna vitu vingine mimi mwenyewe nimevifanya, yani vilikuwaga ni matatizo yangu mimi, nikaweza kuyasolve, nikaweza kuanza kuona matokeo. Cha kwanza kabisa, we talked about this. Number one is, for you to build a system, you need first to have a clear goal. Na hapa kwenye goal sasa, maana yake utaweza kuwa na vision fulani ya kusema kwamba okay, mimi na trade ili ni kuweza kuachieve kitu fulani. Maana yake sasa hapo utakuwa na vitu kama vile a plan for you to achieve your goal. Utakuwa na kwenye plan hapo utaweza kuweka a process, yani kama vile ni ili ufikie hiyo goal yako, kuna step 1, step 2, step 3, step 4 ya kuweza kuvifuata ili kuweza kufikia hiyo goal yako. Number 2, you need to check your time management.
Na sasa hii sasa time management hapa maana yake ipo kwenye vitu vyote. Kwanza muda wako wa kutrade, lakini sio tu muda wako wa kutrade na muda wako wa kufanya mambo mengine, lakini pia muda wa hiyo asset unayoenda kuitrade, kwa sababu kuna muda mwingine mtu ana trade, unakuta mtu ana trade labda pair gani ile nilisema jana, mtu unakuta ana trade USD CAD, lakini unakuta mtu ana trade hii pair kwenye Asian session au unakuta mtu ana trade kwenye pair kwenye session fulani ambayo unakuta haina hata volume muda huo. Kiukweli utakuwa unajidanganya. So you have to have time management. You have to get time management. Lakini kwenye time management hapa kuna vitu viwili. Kwanza, si unayo goal, unayo kitu kinaitwa goal ambayo tunasema ni hii ndio vision yangu mimi. Lakini ili ufikie hii goal ni lazima ufanye action fulani. Yaani kuna hatua ambazo mtu unatakiwa kuzifikia ili kufikia hiyo goal. Kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifuata na kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Lakini ili ufanye hizo actions hizi ziweze kutokea, lazima kuwe kuna kazi ya kufanya, kuna work to do, na hiyo work itakuwa imegawanyika katika vitu viwili au vitatu. Cha kwanza ni time ya hiyo work, kwa maana ya kwamba mimi na trade labda nataka ni trade from January to June maybe. I need to use labda 6 months ili ku achieve a certain goal. The amount of energy ambayo utatumia, lakini pia the what? The focus ina involve focus. Una focus kiasi gani ili kutimiza ile goal yako. Lakini kitu kingine ambacho naweza mkashangaa kwa nini nakisema, lakini ni cha muhimu. It's all about health, baba. Afya, health, afya. I'm talking about mental, sababu hii biashara ina involve a lot of emotions. This business involve a lot of emotions, a lot of discouragement, a lot of things ambazo zinaweza kapelekea mental problems. Okay? We're talking about diet, we're talking about exercise, vitu kama hivyo, vitu vya kuzingatia ambavyo ili kuhakikisha afya yako ya akili na mwili vina match ile process yako ya kuachieve, yani ile safari yako ya kwenda kuachieve ile goal yako. Usijipe stress kiasi kwamba ukasahau kuujali mwili wako. Hicho ni kitu cha msingi sana. Lakini cha nne ambacho pia ni cha msingi ni relationship. And I'm not talking about love relationship. I'm not talking about that. I'm talking about trading relationship, okay? With other traders. Hapa sasa ndo nataka niongee kitu kimoja hivi kwamba you need to have relations that matters for your success. Unatakiwa uwe na relationship ambayo inakusaidia wewe kuachieve goal. Sio unaenda pale kwenye Instagram unakuwa na watu wengi ambao hawakupi faida zaidi ya kukupa hasara in terms of greedy, in terms of fear, in terms of anything. Unatakiwa kuwa na watu ambao wanaweza kukushauri. Kama hivi mimi nimebuild hii community yetu hii ya kuwa tunakutana, tunaongea vitu kadhaa. Hii ni relationship mimi na build ili kuhakikisha tu kwamba kuwe na faida fulani inayotokea ambayo inakusaidia wewe kwenda kuachieve goal yako. So have a relationship that matters. Do not just trade yourself. Kuna wengine wanajifungia ndani, wana trade wenyewe kama wenyewe.
Anasema mimi ni mtu, jeshi la mtu mmoja. No, ni inawezekana, lakini you need to have somebody, you need to have someone ambaye anaweza akakushauri, anaweza mkapiga hata story tu mbili tatu kuhusu trading. Alright? Yeah. And then the next thing is, the last thing ni personal, tunaisema personal finance. Sasa hapa nataka niongee kidogo kitu kimoja cha msingi sana, personal finance. So I want to talk about personal finance, okay? And here I need to introduce to you something which I use. I call it capital flow. Hichi kitu mimi ndo nachokifanya kumanage my finance. Sasa hichi kitu mimi kimenisaidia sana kuweza ku manage trading in a long run, kwa muda mrefu. Kitu gani hichi? Kuna theory moja ambayo mimi ninayo ambayo inasema kwamba every 10% of my withdrawal, every 10% of my withdrawal is a capital. Yani kila nitakapo withdraw pesa, 10% inaenda kuwekeza kama capital. Kwa nini? Kama nitakuja kublow account, still nakuwa na ile backup account ya kusema kwamba hii itakwenda kufidia ama itakwenda ku, sijui nimeeleweka hapo. So you need to also judge yourself kwamba ni jinsi gani unaweza kumanage capital zako, ni jinsi gani unaweza ku manage zile profit zako. Kwa vitu hivi vitano ukivizingatia, kuna namna basi ile kitu kinaitwa success unaweza ukakifikia kiurahisi sana sana sana. Sijui tuko pamoja guys, are we together? So hivyo ndio vitu ambavyo mimi nasema risk management is all about. Risk management is all about. So I don't know kama nimeweza kusaidia watu hapa ama nimeweza kubwabwaja tu. So that is all about risk management, okay?